Dar es Salaam.
Mauaji na ukataji wa viungo vya watu wenye ulemavu wa ngozi albino wameendelea kuzua mtafaruku kwenye mamlaka ya serikali, kwani kila upande umekuwa ukitaka kitengo kinachohusika kutekeleza jukumu la kudhibiti hali hiyo, hasa kwa kuangalia waganga na wagiza viungo hivyo. Temaruge Kasuga anakuja na taarifa zaidi.
Waganga wa jadi, wanasiasa na wafanyabiashara ndio wanaotajwa kuhusika kwa kiwango kikubwa kwenye vitendo vya mauaji na ukataji wa viungo vya albino, kitu ambacho kimekuwa kikihusishwa kwa kiwango kikubwa na ushirikina. Kaimu msajili wa tiba asili na tiba mbadala kutoka Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, Mboni Bakari, ameigeukia serikali na kuitaka kuchukua hatua madhubuti kukabiliana na vitendo hivyo, kwani vinatia doa nchi.
Eleweke hivyo, albino pia ana haki ya kuishi. Sio yeye auawe, lakini ambaye amemuua akipewa adhabu ya kuuliwa, wanaharakati wajitokeze waseme kuna haki ya binadamu inatetewa hapo. Kama baraza tunapata shida sana tunaposikia haya mauaji, lakini nafikiri serikali ikitekeleza hii adhabu wengine wataogopa. Nadhani itafikia wakati sasa iwe ni mwisho. Kama alivyosema mkurugenzi, hawa wa albino hawako tu kanda ya Ziwa, hata Tanga wamejaa tele, lakini hakuna hiyo kacha ya kuwaua, tunakaa nao kama ndugu zetu. Kwa hiyo mimi ninachosisitiza, adhabu ya kosa la jinai itekelezwe kama adhabu ya kosa la jinai. Hakuna hapo cha haki za binadamu.
Daktari Paul Mahame ni kaimu mkurugenzi msaidizi wa tiba asili na tiba mbadala. Amekiri wizara imekuwa ikifanya mikakati madhubuti ya kuwafanya waganga wa tiba asili na tiba mbadala juu ya matumizi ya asili.
Tunaanza kuleta tabaka fulani hivi kwamba kwa sababu huyu ni mganga basi kuwe na namna fulani ya namna ya kumkamata. Hilo ni kosa. Mimi ningeshauri pamoja na nyinyi waandishi wa habari mtoe maelezo yanayostahili ili hao wauaji wakamatwe na vyombo halali vya dola ili sheria ifuate mkondo wake bila kujali huyo muuaji anayehusika ni baba wa mtoto, mme wa mwanamke au mke wa huyo mme, au ni mganga au ni nani au mfugaji au nani, akamatwe, sheria ifuate mkondo.
60% ya Watanzania wanatumia tiba asili na tiba mbadala. Hivyo wananchi na mamlaka husika wameombwa kuendelea kutunza misitu ili kuendelea kutumika kwa kutengeneza dawa za asili kwa manufaa ya Watanzania wote. Temaruge Kasuga, Azam TV, Dar es Salaam.